Naomba unisamehe.
Dada, hebu ngoja kwanza, subiri basi kwanza. Ngoja kwanza dada. Nisikize basi kwanza.
Na wewe tutazinguana.
Sawa, ndio.
Kamera zote nitavunja wewe nani kamera?
Basi basi subiri basi.
Basi nini wewe?
Anazima dada, mwache basi. Bwana, mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Leo nimepigiwa simu na mwanadada kutoka Majohe. Hapa tunavyozungumza nipo Majohe. Sasa nimekuja huku, dada yangu alinipigia simu, Mabuti, mimi na shida, nahitaji unisaidie, umeona na changamoto zangu, nimechukua namba yako YouTube. So nimekuja hapa, nimekuja kumsikiza dada yangu ana shida gani. Mimi na wewe mtazamaji hatujui dada yetu ana shida gani, lakini baki hapa hapa, tulia hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili tuone dada yetu tunamsaidiaje katika matatizo atakayoelezea. Dada yangu karibu sana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shela.
Naam.
Shela Masudi.
Ndio. Karibu sana watazamaji wanakusikia. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Sawa vizuri. Zungumza yote ambayo yanakutatiza ili tujue jinsi ya kukusaidia.
Nashukuru sana kakaangu, umejitoa ukaja kunisikiliza. Kweli mdogo wangu alinipigia simu akaniambia, dada, njoo mjini tufanye mchakato, kuna kazi nyingi sana, tupambane, mambo yote yatakuwa sawa. Nikamwambia okay, mdogo wangu hamna shida, ila mi sina nauli. Akaniambia dada, usijali, nitakusomea nauli. Amenitumia nauli, nikaja hapa Dar es Salaam. Hivi nina miezi kama tunaenda miezi mitatu. Alikuwa na rafiki yake, yani anamfanya yeye kama ndugu yake. Mimi sikumind, lakini kuna vitu vingine huyo rafiki yake anavyofanya mimi sivipendi. Umeshaona? Ikafika kipindi mdogo wangu anasema mimi ndo nafanya, akanifukuza nyumbani kwake, nikaenda gesti, nimeenda gesti, nina nani mwezi siku nakaa gesti, na hivi kodi yangu nani pesa imeisha ya kulipa pale gesti, na gesti wanataka nitoke. Nikaona nikupigie simu, nimechukua namba zako nani YouTube, ikabidi nikupigie simu uje unisaidie, ukaniombea msamaha kwa mdogo wangu nirudi nikakae pale, kwa sababu hivi sina pesa na kazi nimeshafukuzwa, sina pa kwenda, na yeye ndo ameniita mjini. Nilikuwa nataka nirudishe nyumbani, kama hataki tukae naye.
Sasa dada yangu, sasa kama alikufukuza na kwa nini hujamwambia kwamba akupe nauli urudi nyumbani kuliko tena kwenda pale? Yaani alivyofukuza nauli alikupa hajakupa?
Hajanipa nauli.
Kwa hiyo toa tu nguo zako uondoke na kwa kwenda.
Aitoa kila kitu akanitupia nje niondoke.
Da, pole sana jamani watazamaji, nahisi mkasa wa dada yetu tumeuelewa. Hawezi kuongea vizuri sana lakini mimi nimemuelewa kulingana na jazba au uchungu aliokuwa nao katika moyo wake. Dada anasema kwamba yeye alipigiwa simu na mdogo wake kutoka mkoani. Sawa, mdogo wake yupo huku Dar es Salaam, akampigia simu, dada yangu njoo mjini tupambane tutafute maisha, umeona nitakutafutia kazi, umeona utakaa kwangu, maisha mengine yataendelea. Lakini baada ya kufika huku akakutana na vitu ambavyo sintofahamu. Akamkuta shoga yake na dada yake yuko naye pale kama ndugu yake, lakini huyu kuna vitu alikuwa anaviona kwa yule dada yake ambavyo yeye havimpendezi, sio vizuri. Lakini mwisho wa siku dada yake akaona kama anataka kumharibia urafiki wa yeye pamoja na rafiki yake. Sasa baada ya muda mwisho wakagombana na huyu akafukuzwa, akawa hana pa kwenda, ila hakiba yake aliyokuwa nayo mfukoni ya kukaa guest si siku ngapi? Si ulikaa siku ngapi?
Nimekaa siku tatu.
Siku tatu. Pesa imeisha. Kwa hapa akanipigia simu anaomba nimsaidie kwenda kumwombea radhi kwa mdogo wake. Kama atakubali basi atabaki, lakini kama atamkatalia tutaangalia na magani yetu ya kumsaidia. Mimi naamini damu mzito kuliko maji. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kabisa huyu dada ataombewa msamaha na mdogo wake atamkubalia, atarudi pale, wataishi pale kama zamani. Kwa dada yangu, kuwa huru, kuwa na amani. Bila kupoteza muda, mimi nataka tunyanyuke hapa tuondoke tukazungumze naye. Umeona eh? Lakini kwa sasa hivi tunahakika kwamba tutamkuta au tumpigie simu tumuulize kama yupo.
Ule hawezi kutoka sasa hivi kwa sababu bwana yake hawezi, ameshamkataza asitoke pale nyumbani. Yaani kila kitu bwana yake anamletea pale pale nyumbani.
Kwa hiyo tunauhakika kumkuta.
Muda wote.
Basi sawa, tuondoke.
Hamna shida.
Sawa jamani watazamaji, tunaelekea kwa dada yake, kwa mdogo wake, tukajaribu kuzungumza naye. Ni wapi? Huko au huko?
Huko.
Huko. Sawa. Kwa hapa dada yangu ulikuwa umekaa tu hapa, huna formula zozote?
Nilikuwa nimekaa tu, niko nafikiria nifanyeje, kwa sababu nilikuwa na namba zako, ikabidi nikupigie simu.
Kwa hiyo Kwa hiyo sasa hapa inakuwaje kuhusu nguo zako? Kwa au akikubalia itabidi uende akachukue.
Akinikubalia inabidi niende nikachukue.
Basi sawa dadangu, wewe usiwaze, mimi naamini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa na mdogo wako atakukubalia. Lakini mimi nakuomba kitu kimoja dadangu, ukifika pale ukatulie, sawa eh? Yaani kama kuna kipengele ulimkosea, wewe ni dada yake sawa, lakini wewe mwenyewe utambua kabisa una madhaifu yako kama binadamu, sawa?
Hamna shida,
Hakuna binadamu alokamilika. Kwa hiyo nataka ukubali kabisa, mdogo wangu mimi nilikukosea, naomba samahani nirudi. Sawa vizuri.
hamna shida,
Na wewe hapo ulipo mtu mzima, natakiwa tumbane au utafute kazi uwe na maisha yako.
hamna tatizo, nimekuelewa.
Sio vizuri eh? Yaani tukikaribia niambie.
Hamna shida, nitakwambia kakaangu. Karibia tunakaribia,
Tangulia, mimi sipajui, tangulia wewe. Tangulia.
karibia tunafika, sio mbali sana.
Ah, sawa. Tokea mbali, kwa natakiwa tuwahi.
Hamna shida kakaangu, nitashukuru sana kunisaidia, yaani amenitoa mbali na mimi sina pa kwenda, bado tumefika.
Haina shida. Bado. Ushafika. Ndio hapa.
Ndio.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Sikia sasa. Naomba kitu kimoja. Wewe jibani hapa. Simama hapo. Sawa? Au sio simama pale.
Acha nijifiche huko.
Jifiche huko. Ah, sawa. Nikiingia naye hapa utapita, sawa?
Hamna shida, hamna shida.
Ah. Mwenyewe. Odi. Odi. Naweza kuiona. Ah, dadake.
Karibu jamani.
Shwari.
Shwari.
Kama kaa. Naomba kuingia hapa ndani.
Karibu.
Ah.
Wewe
Ah.
unamletaje huyu kwangu?
Sikia.
Wewe toka nje haraka.
Tulia basi dadangu. Subiri.
Ah, hakuna vya tuli wewe usiniambie tulie.
Sisi tunazungumza dadangu.
Hujui.
Samahani, nisamehe mimi, nisamehe. Njoo tuzungumze. Njoo dadangu.
Siwezi nikazungumza na wewe chochote wakati namuona huyu mwanamke hapa.
Sawa, dadangu nisikilize. Samahani lakini mimi nisikie.
Ehe, na makamera we kaka.
Ah, hamna, naomba
Kwa nini unaleta makamera na huyu mshenzi nyumbani kwangu?
njoo basi, sogea tuzungumze, sogea tuzungumze. Mimi nakuomba dadangu nisamehe. Sasa njoo tuzungumze dadangu. Mimi shida yangu ni umuone huyu, umuone, lakini udada mimi kanitafuta, ana changamoto zake. Sawa vizuri. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kusaidia watu ambao wana changamoto, umeona. Kwa hiyo dadangu kanitafuta akasema ana matatizo, umeona. Nimemsikiliza moja mpaka mbili, kwa sababu nikamuuliza unapo hapo. Kwa hiyo dada ambaye amekufukuza unapajua? Akasema ndio napajua, umeona. Kwa hiyo dadangu mimi naomba tu unisikilize, umsikilize na bibie kilio chake.
Nini wewe ndio kusikiliza? Ushasema ana matatizo na ana matatizo kweli huyu.
Sawa.
Yaani ungekuwa ni wewe huwezi hata kumkaribisha nyumbani kwako huwezi. Wewe toka kwangu.
Naomba nisamehe
Toka haraka, toka.
Mwache, mwache dada.
dada, nisamehe rafiki yangu.
We kaka, tutakuja kugombana mimi na wewe nakwambia.
Nisamehe. Lakini si rafiki yako. Sawa, nisamehe.
Rafiki gani huyu? Huyu unamjua alivyonifanyia mimi?
Sawa.
Unamjua mpaka mimi namtoa kwangu, unajua alivyonifanyia?
Wewe kufanya nini?
Muulize mwenyewe. Hajakwambia alichofanya? Huyu cha kwanza ni mchawi, cha pili mchafu, huyu mwanamke huyu mchafu. Nimemkaribisha kwangu, ana chochote, hana hata nguo ya kuvaa, hana kaka. Nimemnunulia nguo, nimemlisha, nimemfanyia kila kitu, lakini kazi yake kuniroga. Analeta, anaweza anavunjia kwangu, anaandika jina langu, sijui anafanya hivi, anachukua simu ya mume wangu mimi, simu yangu mimi, anampigia mume wangu, anamwambia mimi malaya sijui nini, huyu hapa na anakaa kwangu.
Sawa.
Alafu namleta msamee, msamee, ingekuwa wewe ungemsamee.
Dada nisikilize kwanza. Huyu amekosea, ni binadamu, sio vizuri eh? Na kama hivyo anatakiwa msamehe binadamu, huyu mwanamke mwenzio.
Wewe unataka mimi nimsamee?
Ndio.
Huyu hapa mpeleke kwako, ukamsamee huko kwako, simtaki kwangu.
Sasa mimi siwezi kumpeleka kwangu, mimi siwezi kumpeleka kwangu, mimi na familia yangu dadangu.
Kaka, una familia? Huyu mwanamke huyu mshenzi, yani nakwambia huyu mshenzi. Wewe toka kwangu.
Hebu dadangu, hebu zungumza naye kwanza.
Wewe toka kwangu haraka, toka.
Mwache basi jamani dadangu, msikilize basi kwanza.
Nimsikilize nini huyu mnafiki huyu mkubwa, nimsikilize ni wewe toka.
Sasa hivi hana pa kukimbilia. Ah, nisikilize kwa dadangu, kama unataka tuzungumze, hana hata pa kukimbilia sasa hivi. Yaani mahali ambapo nimemkuta mimi huyu. Yaani kama ungemuona wewe dadangu, usingeruhusu kukaa mazingira kama hayo.
Mimi mwenyewe nilimkuta hivyo hivyo, hana chochote. Nikamchukua, nikamleta kwangu hapa, alikuwa anakula, alikuwa anavaa, alikuwa anafaa kila kitu, lakini kazi yake huyu ilikuwa ni kuniroga mimi.
Anachukua sijui nini, anaenda huko, anafanya hivi, ananiibia hela. Mimi nimetoka kufanya kazi, anaiba. Tunakaa ndani hawa wawili na mfanyakazi wangu wa ndani hafanyi chochote huyu, lakini kazi yake ananisikilia mimi wivu.
Wawili.
Kaka juzi hapa alitoka kumwandikia boyfriend wangu, anamwambia wao sijui mke wako balaa sijui nini sijui nini, huyu hapa na mimi nimemsaidia. Sasa hivi utaniambiaje? Tena unaniambia kabisa msamee wewe na wewe msamee, mpeleke kwako, siwataki wote, na wewe mwenyewe sikutaki, toka wewe, toka.
Nisikize basi dadangu, nisikize basi dadangu, nisikize dadangu. Ngoja kwanza, haya ni maswala yanazungumzika. So, mimi najua kama kweli kakukosea, najua kama kweli kakukosea.
Unanipa
Huyu ni binadamu, tambua ana madhaifu. Huyu binadamu kama kila binadamu ana madhaifu yake. Hakuna binadamu aliyekamilika. Wewe msaidie, hebu dadangu, hebu omba msamaha.
Bora hata usiniambie nisamee, bora hata usiniambie.
Dadangu msikize, hebu msikize basi, msikize.
Nishamsamee kaka, nishamsamee mara nyingi vitu vyote wewe unavyonifanyia vyote mimi navijua vyote, najua, namkaushia tu, namkaushia tu, namsamee, namsamee, moyo wangu umechoka, siwezi kusamee tena.
Naomba unisamehe rafiki yangu, sio mimi.
Mimi sio Mungu.
Sawa, sawa. Yeye kasema kabisa amekosea, msamehe, msikilize basi.
Hey. Kila siku anasemaga hivyo, kila siku, sio leo tu wewe, sio leo. Alipomwandikia mume wangu ameniambia nimsamee, sawa. Huyu nawe muona huyu amechukua picha yangu mimi hapa niko mzima, wewe si unaniona mimi niko mzima hapa.
Ndio.
Amechukua picha yangu ameposti nimekufa, anapita na karatasi sijui na pena, anaanza kuchangisha majirani, mimi nimekufa. Amempigia mama yangu, babangu simu, ananiambia nimekufa, huyu hapa. Na nimejua mimi, nikasema haya, huyu hapa. Kila siku yeye, kila siku nisamee, nisamee, nisamee. Mimi nimechoka, mimi mwanadamu simtaki kwangu, ya maisha sio ndugu yangu. Eti nini, simjui popote, nimemokota hivyo hivyo, toka kwangu.
Sawa dadangu, nisikize.
Naomba nisamehe, nilikuwa nataka nipate hela,
Hela. Hela, unafanya nini?
nilikuwa sina hela.
Unafanya nini humu mwangu?
Sasa wewe dada yangu, ngoja kwanza. Ina maana ulikuwa unavunja nazi ni yako nini? Umloge wewe umuue au ni yako nini?
Kuna rafiki yake alikuwa ananituma nije kuvunja nazi, alikuwa anamtaka mme wake, shoga yake.
Sasa shoga yake. Sasa dada yangu, ngoja, naona kabisa huyu mtu anakusaidia, unakula kwake na kila kitu, kutoka kwenye mazingira magumu, mwisho wa siku unakubali kutumwa na shoga yake kuja kuvunja naye ili yeye aondoke hapa abaki na shoga yake.
Wewe kaka,
Hivi kweli dada yangu?
Mimi nilikuwa sijui chochote, aliniambia atanipa hela.
Wewe sio hivyo tu. Huyu nimemleta, tunaongea, mimi namtafutia kazi, tukiwa hapa nyumbani atakuwa ananisaidia kulipa kodi. Sasa hivi miezi 6 imepita. Nimemtafutia kazi huyu hapa, anafanya kazi, muulize huyu. Nimemtafutia kazi, anafanya kazi, hajawahi kunipa hata 100. Hiyo kodi yenyewe hachangii, chakula hachangii, chochote hanunui, hizo pesa anazipeleka wapi? Afu anataka kuniua mimi kisa hela, afu wewe unaniambia nimwombe msamaha. Utamsamehe wewe?
Naomba unisamehe rafiki yangu, nisamehe.
Mimi sio Mungu, sio Mungu, nishakusamehe, toka kwangu, yameisha.
Nisikize dadangu.
Hakuna wewe toka.
Wewe ni binadamu kama yeye jamani, msamehe basi.
Wewe toka. Toka kwa wewe kaka, naweza kuzingua.
Ngoja kwanza basi nisikize.
Ndakuzingua, toka.
Sawa, nisamehe mimi, nisikize. Usimfukuze hivyo huyu binadamu mwenzio, sio vizuri. Mimi naomba tukae chini tuzungumze. Njoo tuzungumze dadangu. Usimpige, usimfanye chochote. Njoo tuzungumze.
Tena nampeleka kwangu tukakae tukazungumze kwangu. Kama kwako hivi.
Tuzungumze. Sawa, nisamehe mimi dada yangu. Haya mambo yanazungumzika. Sio vizuri. Huyu hapa namuona anapata tabu sana, mazingira anayoishi mazingira magumu. Nilipomkuta mimi ni pabaya. Sio vizuri. Kwa hiyo dadangu hapa nataka utulie sasa, kuwa mpole. Sawa eh? Kuwa mpole kwa sababu hapa huyu ndo mtu ndo msaada wako wa mwisho. Hamna msaada mwingine.
Hamna shida.
Dadangu, mimi naomba tukae chini. Nisamehe mimi dadangu, najua nimekukosea, nimekukwaza. Nisamehe.
Wewe msogelee karibu yangu wewe.
Njoo simame hapa. Njoo simame hapa. Njoo simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Sasa dadangu, haya yote ambayo anayazungumza huyu ni ya kweli kwamba alikusaidia kutoka kwenye mazingira magumu na mloga na hebu elezea kila kitu ambacho ulichomfanyia huyu. Ili tujue tunakusaidiaje.
Mimi naona aibu kwanza.
Dada, samahani, samahani, mziki mziki.
Amenisaidia, amenisaidia sana. Nilikuwa na shida kubwa sana.
Wewe ongea kwa sauti ya kusikia, ongea kwa sauti, toa sauti dadangu, usiogope.
Naona aibu kwa sababu amenisaidia kwa kiasi kikubwa.
Ndio, wewe ongea tu, wewe mwagika yote.
Nilikutana yuko na rafiki yake, akaona tunaishi vizuri. Yule rafiki yake kumbe alikuwa anamhitaji mume wake.
Pole dadangu, pole. Kingine ulichomfanyia? Pole dadangu, usilie. Ulichomfanyia kingine?
Rafiki yake akawa anaenda kwa mganga, mi sijui chochote. Ananiambia chukua hii nazi kavunje pale mbele ya mlango. Nikamwambia nafanya kazi gani? Akanambia we kavunje, usio na wasiwasi, hautaki hela? Nikamwambia nataka hela. Nikaja nikawa navunja.
Anaambia akachukue nguo yake ya ndani, nikaja nikachukua nikampa.
Hivi dada yangu wewe, afu angalia dada jinsi alivyokuwa na huruma. Wewe unaonekana kabisa ni mtu mzima. Huyu binti bado mdogo tu, lakini amejitolea kukusaidia, lakini unafanyia hayo yote. Hivi kweli ungekuwa na wewe, ungekuwa ndio wewe, eh? Hayo yote uliyofanya ungekubali kumsamehe huyo mtu?
Sio kosa langu, kosa lake rafiki yake.
Rafiki yake.
Kaka, huyu ni mtoto mdogo kusema labda mtu atakuja na mdanganya na pipa na mwambia fanya hivi. Usi ni mtu mzima kabisa, amenipita hata miaka 5 mimi.
Ndio.
Sasa anasemaje ni rafiki yake? Yeye hana akili, anaendeshwa. Yeye mwenyewe ni akili zake timamu na huyo rafiki sijui kwanza asinichanganye. Kaka, nimemfanyia vitu vingi.
Ndio.
Nimemchukulia kama dada yangu, maana huyu ni mkubwa kwangu sasa. Nimemchukulia kama dada yangu, amekaa kwangu bure miezi 6. Sasa hivi tunaelekea 8.
Kwa dada yangu, hebu ngoja nikuulize swali. Ina maana kwamba hata ndugu zake wafahamu?
Sijui mtu yote.
Hawamjui hata mtu yote.
Nimemuokota huko, hana chochote, hapa anang'aa, anapendeza sasa hivi. Ni mimi. Kila kitu ni mimi kaka, ni mimi. Huyu muulize hapo. Lakini anavyonifanyia, anawaza hata kama ningekuwa na roho gani, wewe ungemsamehe? Tena
Lakini Mungu anasema kwamba msamehe mtu 7 mara 70.
7 mara 70, hata hiyo mara 70 yenyewe ishaisha.
Kama
Mimi sio Mungu, ishapita. Nimemsamehe sana huyu mwanamke, huwezi amini. Amenivunjia nazi, amenitengenezea kifo mimi mzima hivi, watu wananichekea mpaka mama yangu anamwambia nimekufa. Kaka, hivi mi okay, we mtu aenda mwambie mzazi wako umekufa, utajisikiaje? Au mzazi afikirie hata mama labda na matatizo, anaweza hata akapatwa na pressure akafa, yeye afikirie chochote.
Lazima ajisikie vibaya.
Anaenda tu anatengeneza msiba, sijui anataka apate kila kitu anakitaka, kiniomba mimi nampa. Hata hizo hela alikuwa anataka zilikuwa za nini? Angeniambia mdogo wangu nataka pesa fulani, mbona huwa nampa tu mpaka ananitengenezea msiba. Mimi kila mtu unapita hapo, wengi wanasema wewe huyu si sijui nini, mimi nimekufa, naonekana mzimu sijui.
Pole sana dada yangu. Sasa dada yangu, hapa tunafanyaje? Kwa sababu haya yote umeyafanya, yani mazito, ni mazito. Yaani mimi ulivyonisimulia siku, yani ulivyonisimulia mimi tofauti kabisa na ambayo nayasikia sasa hivi hapa. Eh? Yaani mwisho wa siku kumbe mtu umempost mitandaoni, kumbe mtu amekufa, watu majirani wanajua huyu amekufa, kumbe mtu mzima.
Hadi michango amechanga kaka, michango imetolewa huku, michango imetolewa, mimi nimekufa. Manazi yanavunjwa hapo, sijui walikuwa wanataka waniue, sijui wamenishindwa. Sasa hivi anakuja na niomba msamaha.
Hebu dada yangu, hebu sema ukweli. Hiyo michango uliyochangisha pesa ziko wapi?
Pesa zipo kwa rafiki yake, kwa sababu yeye ndio alinituma.
Kwa wala peke ndio alikutuma uchangishe michango ili
Kwani wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto mdogo kusema mtu atakutuma fanya hiki na wewe fanye.
Yeye ndio alifanya hivyo.
Mtoto wewe si ni mkubwa kabisa wewe. Wewe si ni mkubwa. Yaani mimi kaka, mimi simtaki kwangu, sitaki kitu chochote chochote kinachohusiana na yeye, sitaki kuona hata sura yangu. Nishamsamehe vya kutosha, nishamfanyia vingi vya kutosha, sikuombi chochote toka kwangu.
Naomba nisamehe kwa sababu ilikuwa sio dhamira yangu.
Cheza kwani wewe mtoto, sio dhamira yako wewe mtu mkubwa kabisa, sio dhamira yako nini? Yaani dhamira yako uniue, sijui nataka nini mimi jamani. Hebu toka kwangu. Toka. Toka kwangu.
Dada yangu, hebu msamehe basi.
Toka kwangu, toka.
Dada, hebu msikilize.
Kaka, kaka mimi na wewe tutagombana sasa hivi.
Sawa, nisikilize. Msikilize basi.
Nimekuheshimu sana mpaka nimemwacha huyu anaingia kwangu tena. Nimekuheshimu wewe, sio yeye.
Sawa dada, sawa ndio dada yangu, ndio maana nakwambiaje, msikilize basi, muombe
Hey.
Naomba unisamehe kwa sababu mimi nilikuwa sijui maisha ya mjini.
msamehe tu.
Oh, sijui maisha ya mjini.
Nilitoka zangu kijijini kwa sababu sijui huku wanavunja nazi.
Wewe toka kwangu.
Naomba unisamehe.
Toka kwangu wewe, toka. Toka kwangu.
Dada, hebu ngoja kwanza, subiri basi kwanza.
Toka kwangu, toka.
Ngoja kwanza dada.
Wewe kaka, usinisumbue, toka na wewe, toka.
Ngoja. Nisikize basi kwanza.
Na wewe tutazinguana wewe.
Sawa ndio
Hivi kamera vyote nitavivunja wewe, nani kamera?
basi basi, subiri basi, mwache.
Basi nini wewe toka.
Anazima dada, mwache basi jamani.
Azima nini? Mtoke kwangu wote kwanza na wewe
Sawa, ndio maana dada yangu nisikilize basi tuzungumze, sisi tunaongea jamani.
Wewe kaka usinishike, usinishike.
Sawa, nisamehe.
Kama mmelipana pesa huko kwenu.
Mimi hajanilipa hela, mimi
Rafiki
Hajakulipa hela
namsaidia tu.
yako anamtaka mume wako, sio mimi.
kwani? Hivi wewe ungekuwa wewe ungemsamehe wewe? Ungemsamehe mimi na kuli wewe toka.
Rafiki
Dada, hebu ngoja kwanza.
Toka.
Wewe unatakiwa wewe utulie, unapo hata ubishe.
Unavyoangoja wewe toka.
Basi dada, hebu ngoja usimpige sasa. Dada, usimpige.
Toka kwangu wewe, toka.
Ngoja basi kwanza.
Toka kwangu na wewe niache bwana, toka.
Huyu mtu mzima anaelewa.
Nimesema atoke sasa. Si ni mzima ya atoke, simtaki.
Sawa.
Nyinyi wote wewe toka. Nyinyi wote siwataki.
Basi jamani dada. Jamani, mwache, msikize basi, huyu ni mtu mzima anaelewa.
Wewe usinishike.
Ameshakosea, sawa, ameshakosea, msamehe. Msamehe, mwache arudi, huyu ni binti, mtoto wa kike.
Arudi wapi? Mpeleke kwako.
Mimi nimpeleke kwangu.
Wewe hauna kwako wewe kaka, mpeleke kwako.
Sawa, mimi na familia siwezi nikapeleka kwangu.
Familia nini na mimi na familia wewe toka.
Wewe ndo ndugu yake unamjua dada yangu, msaidie.
Usinishike. Wewe toka.
Dada.
Ndakuvunja.
Hebu ngoja basi.
Wewe mwenyewe ndakupasua.
Mimi sina Nabaki wewe ni uwe tu.
Sawa, subiri sasa.
Hapa kwako. Kwako.
Jamani.
Unataka unaishi wapi?
Mwache
Toka.
Rafiki yako ndo alinituma mimi. Rafiki yako niue tu.
Mwache kama muumiza jamani. Hebu njoo, hebu shika dada.
Niue na mimi sitoke
Wewe na wewe toka mbele yangu.
Tulia, kaa pale muongee.
Anakulipa yeye, mimi nakulipa. Toka hapa. Toka mbele yangu wewe.
Jamani dada, hebu msikilize basi. Angalia mpaka Sawa, nisikilize basi.
Wewe niue tu.
Wewe nakuua kweli.
Wewe ni uwe.
Nakuua kweli. Toka.
Rafiki yako ndo alinituma mimi.
Jamani, huyu sio kosa lake, kosa la
Mimi sina kosa, mimi sina kosa.
Sawa, nisamehe.
Kosa wewe nisamehe tu.
Msamehe jamani, msamehe. Dada, hebu tukae chini, hebu tukae chini, tukae chini.
Nakaa chini kwa nani?
Tukae chini hapa tuongee dada yangu, tukae chini tuongee. Tukae chini tuongee. Ndio tumalize dada yangu, ndio tumalize.
Unaniuzi, tunamaliza nini? Mimi hata mchukue mtu wako muondoke.
Sawa, tukae chini hapa tuongee.
Mimi ningekufa ngeenda nani? Ningekufa ngeenda wapi huyu? Angekuja kwa mnanisha.
Rafiki yako.
Basi unataka kuniua.
Rafiki mimi ni rafiki yako, mbona nimonea? Nimeshakupa kila kitu nimekwambia.
Usimokotee mawe dada yangu, usimokotee mawe jamani. Sawa, mwache, njoo tukae hapa, njoo tukae hapa. Njoo tukae hapa tuongee.
Rafiki yako alikuwa anataka mume wako. Sasa mimi mnaniingiza kwenye mambo sijui.
Sawa, mwache akae jamani, dada yangu, msamehe, dada, msamehe, dada.
Fanya yoyote unayotaka.
Njoo basi.
Usinisike
Mwache afanye chochote anataka. Mimi nimeshamwambia rafiki yake.
Mwache.